Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024 umepokelewa mkoani Manyara ukitokea mkoani Singida, ambapo mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amesema mwenge ukiwa mkoani Manyara utapita katika miradi 57 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 100, ambapo utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 985 katika mkoa wa Manyara. Mwenge huo ukiwa wilayani Hanang' umeweka jiwe la msingi katika mradi wa maji Mogitu Gehandu, ambapo zaidi ya wananchi 16,000 wameanza kunufaika na huduma ya maji safi na salama baada ya RUWASA kukamilisha mradi wa maji wa Mogitu Gehandu awamu ya kwanza na ya pili, ambapo mradi huo ukikamilika kwa awamu zote utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 8 na kunufaisha zaidi ya wananchi 25,000. Hayo yamebainishwa na meneja wa RUWASA wilayani humo Mhandisi Herbert Kijazi wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo mbele ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, ambapo amesema kukamilika kwa mradi huo utahudumia wananchi zaidi ya 25,000. Baada ya kuweka jiwe hilo la msingi katika mradi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 Geoffrey Mzava amesema kila mmoja anapaswa kutunza vyanzo vya maji visiharibiwe ili kuondoa kero ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi. Charles TZN kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Mimi Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, ninakiri kupokea mwenge huu wa uhuru kutoka kwa dada yangu kipenzi changu Mheshimiwa Halima Omar Dendego, ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta. Pamoja na mwenge, nakiri kupokea wakimbiza mwenge wakiongozwa na mkimbiza mwenge wa kitaifa wakiwa na afya njema. Karibuni sana mkoa wa Manyara. Mwenge huu tutaukimbiza na tutaukabidhi ukiwa salama katika kituo kinachofuata.
Mwenge wa Uhuru ni moja ya alama muhimu ya umoja wa wananchi wetu pamoja na utaifa wetu wa Tanzania. Kwa kuzingatia hilo, wananchi wa mkoa wa Manyara wanatambua falsafa ya Mwenge wa Uhuru ni chachu ya kuleta maendeleo endelevu, kuleta matumaini pale ambapo hakuna matumaini, kuleta upendo palipo na chuki na heshima palipojaa dharau. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, katika mkoa wa Manyara Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika mamlaka za serikali za mitaa 7 ambazo ni Hanang', Mbulu wilaya, Mbulu mji, Babati wilaya, Babati mji, Kiteto wilaya na wilaya ya Simanjiro kwa mzunguko wa kilomita 980.5. Ukiwa mkoani, Mwenge wa Uhuru utatembelea miradi ya 57 yenye thamani ya shilingi bilioni 149.5 na kufanya kazi zifuatazo: kuweka mawe ya msingi katika miradi 17 yenye kiasi cha shilingi bilioni 134.1, kuzindua miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.4, kufungua miradi 4 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 na kukagua pamoja na kuona miradi 28 yenye thamani ya shilingi bilioni 10.7.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, mradi wa maji Mogitu Gehandu uliibuliwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira RUWASA kwa kushirikiana na wananchi. Awali kulikuwa na kisima kirefu kilichochimbwa tarehe 6 Disemba mwaka 2020 chenye uwezo wa kuzalisha lita 105,000 kwa saa. Dhumuni la mradi. Dhumuni kubwa la mradi ni kuondoa adha ya kutembea umbali mrefu kwa wananchi wa vijiji vya Mogitu, Gehandu, Ming'enyi, Barandalalu na maeneo ya jirani. Utekelezaji wa mradi. Ujenzi wa miundombinu ya mradi wa maji Mogitu Gehandu umetekelezwa na mkandarasi kwa awamu tatu tofauti. Awamu ya kwanza ulitekelezwa na mkandarasi Jamta Investment akiungana na Vumwe kuanzia tarehe 9 Aprili mwaka 2022 hadi tarehe 30 Oktoba 2023 na ulihusisha ujenzi wa tenki la lita 150,000 kwenye booster, tenki la kuhifadhia maji lita milioni 1 na ujenzi wa vituo 39 na ufungaji wa pampu 2. Awamu ya pili umetekelezwa na mkandarasi MSCDM Network kuanzia tarehe 14 Februari 2023 na kukamilika tarehe 14 Novemba 2023. Kazi zilizotekelezwa ni ujenzi wa lita 150,000, uchimbaji na ufukiaji, ujenzi wa vituo 11 vya kuchotea maji. Na awamu ya tatu unatekelezwa na mkandarasi MS Cotec Developer kuanzia tarehe 9 Machi 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 9 Machi 2025. Kazi zilizopangwa kwa awamu ya tatu ni ujenzi wa vituo 40 vya kuchotea maji na uchimbaji wa mitaro na kufukia kwenye kilomita 83. Gharama za mradi. Awamu ya kwanza mradi umetekelezwa kwa shilingi bilioni 3.805. Awamu ya pili shilingi Milioni 286.8 na gharama za ununuzi wa mabomba kwa loti 1 na 2 bilioni 2.458. Gharama za kuingiza umeme ni shilingi milioni 142.3. Gharama za kulipa fidia eneo la kisima shilingi milioni 8,858,000. Na kwa awamu ya tatu mradi utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.670 na kufanya jumla kuu ya mradi huu huwa shilingi bilioni 8,373,037,481.08. Hadi kukamilika. Aidha, shilingi bilioni 5.21 zimeshalipwa mpaka sasa. Manufaa ya mradi. Mradi huu unahudumia wananchi zaidi ya 16,169 na kusogeza huduma ya maji karibu na wananchi waliokuwa wanatembea umbali mrefu wa kutafuta huduma ya maji safi na salama. Kukamilika kwa mradi huu kutaongezea wakazi muda wa kufanya shughuli nyingine za kiuchumi badala ya kutumia muda mwingi kutafuta maji. Mradi utakapokamilika kwa awamu ya tatu utahudumia wananchi takriban 25,217.
Viongozi wetu wa mbio za Mwenge, karibu sana Hanang', na muone miradi yetu Hanang'. Sisi tuko vizuri, tunashirikiana na kazi inaenda vizuri, na huu mradi unaoona ni zao la kikao cha usiku mpaka saa 9 na wananchi wa kata ya Gehandu nikiwa na wazee, na walinipa mitihani miwili wakati ule mheshimiwa alikuwa mgombea mwenza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wakaniambia asimame hapa, na Daktari Samia Suluhu Hassan alikubali akasimama, wakamweleza wao wenyewe, na yeye aliwaambia mmepata, na maji sasa wanakunywa. Zamani tulikuwa tunaemea maji Singida, sasa hivi Singida wanahemea huko kwetu. Tunachoomba tu mpelekee salamu za shukrani Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kwa kweli wana Gehandu wanakushukuru, wana Hanang' wanakushukuru kwa kazi nzuri hii ambayo imefanyika hapa. Asante sana.
Kuona utekelezaji wa mradi huu wa maji ambao Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha bilioni 8 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa kabisa ili wananchi wapate huduma ya maji. Malengo ya serikali ni kwamba wananchi wapate huduma za maji, maji safi, salama, yenye uhakika, lakini pia wayapate katika maeneo ya karibu na makazi yao, wasiende umbali mrefu kupata huduma ya maji. Ndio maana Mheshimiwa Rais haangalii gharama na kiasi cha fedha, bali anachoangalia ni huduma ambayo anataka kuwapatia wananchi wake. Na ndio maana mradi huu umeletwa katika eneo letu hili. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa ili kupatikane hayo yote, kwanza lazima kuwe na chanzo cha uhakika cha upatikanaji wa hayo maji. Na hapa tumeelezwa kwamba kipo kisima ambacho kimechimbwa ndicho ambacho ni chanzo cha uzalishaji wa maji. Lakini baada ya hapo lazima kuwepo na miundombinu ambayo italeta maji katika eneo la kuhifadhiwa ambalo ni hili hapa, tenki ambalo la kuhifadhia maji. Alafu baada ya hapo usambazaji wa maji kwenda kwa wananchi kwa ajili ya matumizi yake. Tumeona baada ya kupokea taarifa, lakini pia tumepitia nyaraka mbalimbali na kuona utekelezaji wa miundombinu huu. Serikali imeelekeza zabuni zote zitangazwe kupitia mfumo wa kidigitali wa manunuzi ya umma ambao unasimamiwa na wenzetu wa PPRA ili kuweka udhibiti katika matumizi ya umma, lakini pia kuweka udhibiti kwenye utoaji wa zabuni hizi. Yapo ilikuwepo hapo malalamiko ya muda mrefu kwa baadhi ya wazabuni ya kwamba wanapendelewa wengine wakati wa utoaji wa zabuni hizi. Ndio maana serikali ikaja na mfumo huo kuhakikisha kwamba zabuni zinapita kwenye mfumo wa kidigitali, waombaji wa zabuni hizo wanaomba kupitia kwenye mfumo, na wale wenye sifa mfumo utawachukua moja kwa moja, na ambao hawana sifa mfumo utawakataa. Zamani tulikuwa na mfumo wa TANEPS na sasa tuna mfumo mpya wa NeST ambao umeweka uwazi huo na uwajibikaji wa kiwango cha juu. Tunashukuru wenzetu wa RUWASA, wilaya ya Hanang' na mkoa wa Manyara wamefuata utaratibu huo. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Na ndio maelekezo ya serikali, ikiwa ni pesa za serikali kuu, pesa za wadau wa maendeleo, hata kama ikiwa ni fedha kutoka halmashauri kwa maana ya mapato ya ndani, lazima zabuni zake ziingie kwenye mfumo ili kila mmoja aweze kuwajibika vizuri. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Vyanzo vya maji viendelee kutunzwa vizuri ili tuwe na uhakika wa upatikanaji wa maji, ikiwa ni chanzo cha maji cha mradi huu, lakini pia vyanzo vingine vyote vya maji katika maeneo yote ya wilaya yetu ya Hanang' vitunzwe na kuhifadhiwa vizuri, ili kukiwa na uhakika wa vyanzo hivyo vya maji, na serikali itakuwa na nguvu ya kutosha kutengeneza miundombinu ili wananchi wapate huduma ya maji yenye uhakika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umeridhika ya kwamba utekelezaji wa mradi huu umefanyika vizuri na utaweka jiwe la msingi ili huduma zilizobakia na umaliziaji wa mradi huu ufanyike kikamilifu, wananchi waendelee kupata huduma ya maji kama ilivyo makusudi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.